Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yeah, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, siku njema kabisa hii hapa. Mwenyezi Mungu ametufikisha siku ya Idi, Idi nzuri kabisa hii hapa ya tarehe 5 mwezi huu hapa wa 6 mwaka 2019. Mpenzi mtazamaji, ndugu zetu Waislamu wengi hapa nchini Tanzania wanasherehekea siku hii hapa ya Idi. Mpenzi mtazamaji, leo hii tarehe hii hapa 5 mwezi huu hapa wa 6 mwaka 2019, nikukaribishe nikuletee vichwa vya habari vya magazeti ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania siku hii hapa ya Idi njema kabisa. Mpenzi mtazamaji, siku ya Jumatano gazeti la Risasi ndo huwa liko juu hapa, ambayo linakuwa limetisha kwa staili yake. Mpenzi mtazamaji, basi nikuletee vichwa hivi hapa vya habari vya haya magazeti leo hii hapa siku ya Idi njema kabisa. Wanakuambia yajue mambo 10 ili sikukuu ya Idi iwe ya amani na furaha. Anakuambia exclusive, baada ya miaka 6 mama aibua mapya kifo cha Ngwea. Anakuambia afungukia kilichomua mwanaye. Ukurasa wa nyuma wanakuambia Irene Paul amkataa Mondi. Pia anakuambia aliyekatwa mikono ashtua wengi. Pia anakuambia mama Mobeto Hamisa amenipa fursa. Gazeti la Dimba wanakuambia Real Madrid ya mnasa rasmi Jovic bado Hazard. Wanakuambia Zahera aleta Yanga anakuambia aleta Yanga mavitu ya Afcon. Anakuambia golini sasa kumenoga. Anakuambia makipa Afcon wagombea namba. Pia anakuambia beki mpya Yanga atangaza vita na Kagere. Serikali ya ipa 5 Yanga Sport Club. Simba Sport Club mpya kujifua Uturuki. Anakuambia Simba Sport Club ya iwinda saini ya Striker Stars. Pia anakuambia kocha Simba Alabata Ubelgiji. Kocha Simba huyo Alabata huko Ubelgiji. Anakuambia Yanga Sport Club bado ya muota Mkude. Anakuambia Kagere Chama wateta na kigogo wa Simba. Gazeti la Dimba ukurasa huu wa nyuma anakuambia chap kwa haraka Real Madrid ya mnasa rasmi Jovic bado Hazard. Twende katika magazeti ya Hard News sasa. Tunaanza na gazeti hili hapa la Nipashe. Wanakuambia mwalimu shule ya msingi anaswa na silaha ya kivita. Wanakuambia bodi mikopo elimu yalegeza masharti wakopaji sasa ruksa hadi umri wa miaka 35, vigezo vipya vyawekwa hadharani. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari. Wanakuambia PSSF sasa kutowalipa mafao wasiohakikiwa. Wanakuambia washtakiwa kuchapisha maudhui bila kibali TCRA. Anakuambia shahidi afichua mazito kesi vigogo Chadema, vitambulisho machinga vyaibua makubwa, waziri afichua siri nzito mikopo ya nje Simba yazipeleka Yanga KMC Kafu. Ukurasa wa 32 unaweza kuikuta hii hapo habari. Wanakuambia kinara wa mabao Uganda atua Simba. Wanakuambia Simba yazipeleka Yanga Sport Club KMC Kafu. Na msimu wa 2019 2020 rais wa TFF afunguka, shirikisho la soka Afrika latoa sababu Tanzania kuiingiza timu 4. Haya, gazeti la Habari Leo wanakuambia adaiwa kumua baba akimwokoa mama na kipigo. Anakuambia mpango sitasaini mauzo migodi pamoja na jeshi. Anakuambia bei mifuko mbadala kushuka, mifuko ambayo haitafaa kurejelezwa tutaiteketeza kwenye viwanda vya kutengenezea saruji kwa sababu wana ujuzi wa namna ya kuitengeneza mifuko hii. Haya, wanakuambia mikopo ya wanafunzi ya pawe wengi zaidi kunufaika. Simba yarudisha Yanga kimataifa. Ukurasa wa nyuma anakuambia makocha Kagera Pamba hakuna kulala. Simba yairudisha Yanga kimataifa. Yanga ya nasa wengine wawili. Wanakuambia maandalizi Taifa Stars yaanza kunoga. Mtanzania wao wanakuambia bodi ya mikopo ya tanua wigo mikopo ya elimu ya juu. Yanga rasmi kushiriki ligi ya mabingwa Afrika msimu ujao. Kibano Wauzaji watumiaji mkaa. Pia nakwambia mwalimu wa shule ya msingi akutwa na bunduki ya AK47. Pia nakwambia ndugu wadaiwa kumua shemeji yao kwa kumnywesha sumu. Serikali yatoa msimamo mikopo yenye masharti. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapa habari katika gazeti lako hili hapa la Mtanzania. Katika ukurasa wa nyuma wanakwambia Shamsa Ford atema nyongo kwa mumewe. Ukurasa wa 21 pia unaweza kuikuta hiyo habari. Wanakwambia Yanga rasmi kushiriki ligi ya mabingwa Afrika. Anakwambia X ni baada ya mafanikio ya Simba CAF KMC yaungana na Azam shirikisho. Gazeti la Mwananchi wanakwambia Jay-Z aingia katika kundi la mabilionea weusi Marekani. Polisi Mwanga ashtakiwa kwa kuua maabusu. Wanakwambia jamaa Dar es Salaam wagushi vitambulisho vya JPM. Idi Mubaraka anakwambia AST Volkswagen ni usafiri wa wanyonge. TRA yatajwa zaidi mkutano wa wafanyabiashara. Pia nakwambia Simba Yanga zaenda ligi ya mabingwa Afrika. Wanakwambia Sugu ataja sababu 4 za kutong'oka ubunge huko Mbeya. Jinsi mipango kijali walivyopambana kushawishi wabunge kupitisha bajeti. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapa habari. Gazeti la Mwananchi wanakwambia makocha ligi kuu wajiweka sokoni. Yanga Sport Club KMC zafunguka CAF. Haya. Gazeti la Majira wanakwambia watumishi mazembe watumbuliwa kimya kimya. Watumishi wazembe wanatumbuliwa kimya kimya. Uhamiaji watoa tahadhari wenye pasipoti za zamani. Walimu wanaojidhalilisha kwa mikopo mitaani waonywa. Bodi yatangaza sifa mikopo elimu ya juu ni kwa wanaojiunga na vyuo vikuu 2019 2020. Yanakwambia yaja na utaratibu mpya ambao waombaji wanatakiwa kuelewa. Wenye stashahada watangaziwa neema. Polisi kuimarisha ulinzi kila kona sikukuu ya Idi. Haya, gazeti hili hapa la Uhuru wenyewe wanakuambia nafasi kibao za kazi huko Yanga. Mganga apigwa pingu kwa tuhuma za kumbaka mgonjwa. Haya, wanakuambia mabadiliko mabosi 8 sekta ya afya wapanguliwa. Undani wa kikapu alichobeba Magufuli, wanakuambia ni kile alichonunulia samaki soko la Feri na kuibua shangwe kwa wananchi. Wanakuambia Dr. Mipango ashtukia mikataba tata. Haya, ukurasa wa nyuma kwenye michezo wanakuambia hesabu zilizopaisha Yanga KMC kimataifa, wanakuambia zaungana na Simba Azam kupanda ndege. Wanakuambia sanaa kinara mapato ya nchi. Pia anakuambia Chirwa anakuambia kumsubiri kocha Zahera. Mpenzi mtazamaji, hayo magazeti ndio anakamilisha magazeti yangu ambayo nilikuwa nimekuandalia wewe siku hii hapa ya leo, siku ya Jumatano hii hapa ya tarehe 5 mwezi huu hapa wa 6 mwaka 2019. Mpenzi mtazamaji, magazeti yetu ya Kiswahili ndio yanakuwa yamekamilikia hapo. Siku leo hii mpenzi mtazamaji, kama leo ndo unaingia katika channel hii, basi niweze kukupa maelekezo tu mawili ya kuweza kujiunga na hii channel ili usiwe unapata tabu kupata magazeti kila siku asubuhi na mapema. Kuna neno zuri hapa limeandikwa subscribe, kama kwako liko Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya wewe ni kulibonyeza ili hapo neno, unakuwa tayari umeshajiunga na hii channel na unakuwa unapokea magazeti haya hapa kila siku asubuhi na mapema. Mimi nakuwa niko hewani kama kawaida na kumbuka magazeti haya yanaletwa asubuhi na mapema sana, 12 kamili tu yanakuwa yako hewani. Kama sio 12 basi 12:30. Leo siku ya Idi kidogo tumechelewa kutokana na ratiba mbalimbali ambazo zilikuwa zimejitokeza kwa ajili ya kwenda kupata sala kabisa. Mpenzi mtazamaji, basi naomba tukutane kesho asubuhi na mapema kama kawaida. Nikutakie Idi njema na Mungu awe na nyinyi.